Wana Mwasanga, na niseme wazi, nimefurahi sana kuona mmejitokeza kwa wingi mno. Ninawashukuru sana kwa heshima hii ambayo mmekipa Chama cha Mapinduzi, lakini pia mmenipa mimi mtoto wenu. Asanteni kwa kuja kwa wingi. Na niunganishe salamu hizi na kuwapongeza sana sana wana Mwasanga kwa kukataa mikutano inayotukana, kwa kuwakataa watu wanaowafundisha watoto wetu tabia mbaya. Hamkuenda mkutanoni, habari zao tunazo. Kwa hiyo nawashukuru sana wana Mwasanga kwa heshima hii mliokipa Chama cha Mapinduzi. Hawa watu wameshakataliwa kabla hata kura hazijapigwa. Jipigieni makofi wana Mwasanga, mmetisha sana. CCM oye! CCM tuna hoja, wao wana vioja. Muda huu ni muda wa hesabu. Sema hesabu. Kama hatukuona kwetu Mwasanga wakati mvua ikinyesha tunasukuma nje. Kama hatukukuona Mwasanga kwenye misiba tunasukuma nje. Kama hatukukuona Mwasanga daraja letu lilipobomoka tunasukuma nje. Kama hatukukuona shuleni wakati tuna changamoto tunasukuma nje. CCM oye! Ni muda wa hesabu. Asiyejua mitaa yetu tunasukuma nje. Asiyejua kwamba pale alipopita wakati anakuja kuomba kura Mwasanga na Tembela, daraja lilibomoka likaua watu watano, tunasukuma nje. Kama alipita kwenye hilo daraja ambalo hajachangia hata senti 5, tumetengeneza wananchi kwa nguvu zetu na mchango kidogo wa mbunge wa kujiongeza, tunasukuma nje. Kama wale watu watano waliofariki hatukupata hata salamu za kwa niaba, maana kuja hukuja, lakini hata salamu hatukupata. Watu wetu walifariki pale daraja lilipobomoka, tunasukuma nje. CCM oye! CCM tuna hoja, wao wana vioja. Na leo hapa Mwasanga mtasikiliza hoja za Chama cha Mapinduzi, hoja za maendeleo. Hatuna muda sisi wana CCM wa kujadili watu wanafananaje, wana vitambi, ni wafupi, wana ndevu. Hatuna muda, tuna muda wa kusema tutafanya nini na tumefanya nini. CCM oye! Na leo hapa Mwasanga tutawaweka wazi waongo. Sisi tutawaeleza ukweli na ukweli uko dhahiri. CCM oye! Leo ni siku ya hesabu. Sema hesabu. Na leo tukimaliza hapa Mwasanga, akija mwingine mwambie mwingine alikuja na ushahidi. Wewe ushahidi wako uko wapi? CCM oye! Kama hatukumuona kwenye shule zetu tunasukuma nje. Hatukukuona wakati tunajenga daraja tunasukuma nje. Hukuleta mchango watu waliokufa huku watano tunasukuma nje. CCM oye! Tuanze na hoja ya elimu. Kwenye hiki kitabu nilichokuja nacho hapa, ndugu zangu, ninyi ni mashahidi. Hata mkimwona Magufuli anaongea anashika kitabu hiki. Hiki kitabu anacho diwani na anacho mimi na anacho rais. Kitabu hiki hiki kimoja. Sasa humu mambo ya elimu hapa kwetu Mwasanga yamo, sema yamo. Ukurasa wa 124 mpaka ukurasa wa 131. CCM oye! Oya! CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tukisema CCM tumejipanga, tumejipanga kwa ajili ya kazi. Wengine wakikudanganya wamejipanga, labda wanapanga mawe ambayo walipaswa kuleta kwenye daraja, hatukuwaona. CCM oye! Kwenye hoja ya elimu, na mimi nitawaambia kwa nini tunasema umchague Magufuli tena, na kwa nini umchague Tulia kwa mara ya kwanza, na kwa nini umchague diwani ambaye Magufuli anamjua, mimi mbunge namjua, na mimi jamani, si mnajua rais ananijua. Wewe unachagua mtu hata rais hamjui wala chama chake hakijui hata jina. Wa kazi gani? Kwenye elimu Tusaidia. Nianze na watoto wetu hao wa shule ya msingi Mwasanga. Ametusaidia watoto wetu hawalipi ada. Ile tunayoita elimu bure, ile bure imetokana na kwamba serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli wameshalipa. Kwa hiyo sisi watoto wetu wanaenda tu kusoma bila kulipa nini? Ada. Tukisema umchague Magufuli, utaratibu huo utaendelea. Kwa nini? Kwa sababu hata sisi jamani tuna kizazi, na hapa naona watoto wadogo wengi kabisa wataenda kusoma hapo, si ndio jamani? Hao wengine sisi hatujui wana sera gani, kwa sababu sera hawana zaidi ya kujadili mtu kama ni mrefu, mfupi, mnene au. Huu ni muda wa hesabu. Kama kwenye shule yetu hukuja, tunasukuma nje. Sema tunasukuma nje. CCM oye! Baada ya hayo mabati kuja, bado sita, zaidi ya milioni 2. Nilivyofika pale wakanieleza na changamoto zingine, na mimi nikawaona watoto, ni kweli walikuwa na changamoto, wamebanana madarasani. Sasa hivi tunavyozungumza, fedha zilizokuja kutoka serikali kuu milioni zaidi ya 37 kujenga madarasa matatu. Baada ya mbunge wa connection kutembelea Mwasanga, piga makofi kwa mbunge. Sasa mtu anakuja hapa eti mimi nimesaidia madarasa. Umesaidia vipi? Shule yenyewe hujui hata iko wapi. CCM oye! Hatukukuona shuleni, tunasukuma nje. CCM oye! Shule yetu ya sekondari ya Mwasanga inazo changamoto pale. Walimu wanatumia ofisi ambazo ni darasa. Tunatamani kujenga ofisi za walimu pale, tunatamani tuongeze pia madarasa, kwa sababu hao watoto wakishamaliza shule ya msingi wanaelekea pale. Sasa umeshapata mifano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya nini, na kwa kumsikiliza mbunge mwenye connection kashajenga madarasa matatu shule ya msingi, atashindwa kumsikiliza kwenye madarasa yanayohitajika shule yetu ya sekondari? Atashindwa kumsikiliza kwenye ofisi zinazohitajika shule yetu ya sekondari hapa Mwasanga? CCM oye! Ni muda wa hesabu, na ukija kwetu Mwasanga sema umefanya nini hapa, usituletee habari za Ilomba umefanya nini, kwa sababu hata sisi hapa ni kata. Umefanya nini hapa Mwasanga? Usituambie umetengeneza lami sijui wapi. Hapa kwetu Mwasanga umeleta lami. CCM oye! CCM tumejipanga kuleta maendeleo Mwasanga, na hii ni mifano kwenye eneo la elimu. Ni muda wa hesabu, sio muda wa kujitetea. Na sisi CCM hatutajadili watu wanafanana vipi, tunataka hoja, tena hoja za maendeleo. Sema maendeleo. CCM oye! Nihamia kwenye eneo letu la afya, maana muda nao nakimbia. Kwenye eneo letu la afya nafahamu tumeshajenga mpaka sasa zahanati ya Tembela Mwasanga, lakini hizi ni kata mbili na zina wakazi wengi. Tunatamani kuwa hata na kituo cha afya. Sasa hata hiyo zahanati miaka 10 hata haijaanza kazi. Sasa hawa watu jamani, kuanzia diwani, mbunge, sijui rais wao ndo sijajua hata anaitwa nani, yaani hao wote sukuma nje. Kwa sababu gani? Kazi kama haijaanza mpaka leo inakuwaje? Wewe umefanya ufunguzi, ulikuwa unafungua nini? Jengo. Watu tunafungua huduma, sema huduma. Ndugu yangu, usidanganyike safari hii mwana Mwasanga. Hatutaki kutoka huku uende mbali ukatafute huduma za afya. Tunataka hapa hapa kwetu. CCM oye! Sasa wewe tuletee Joel, chagua mbunge mwenye connection uone mziki wa Magufuli mzito ukishuka hapa Mwasanga. CCM oye! Chagua Chama cha Mapinduzi tupate miundombinu mizuri hapa kwetu Mwasanga. Sasa nizungumzie daraja letu lile lililobomoka. Hivi wakati nakuja huku pale nimeacha watu wanapima. Mbunge wa connection, piga makofi kwa mbunge mwenye connection. Asikudanganye mtu, lile daraja litatengenezwa. Wewe lilipobomoka kuangalia hukuja. Leo hii unavijua sana vipimo vyake. CCM oye! CCM oye! Tangia wakati ule tulipokuja daraja lilivyobomoka, tulikuwa na wananchi pale, tunaloa wote.
Tunasikitika wote, tukazika wote marehemu wetu. Sasa hivi tumeshaleta watu, kazi ianze, kwa sababu lile daraja pale ni parefu, tunahitaji wataalamu wazito, wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wako pale wanapima. Kama mtu anabisha achukue bodaboda sasa hivi aone pale. CCM oye! Akimbie mtu na bodaboda akaangalie. Sisi ni watu wa kazi, sema kazi. Na safari hii Mbeya mjini hatudanganyiki, tunataka hoja, tena hoja za maendeleo. CCM oye! Sehemu nyingine nilisema hivi, safari hii Mbeya mjini propaganda zimeganda. Usitueleze fulani ana nywele fupi, ameamua kuwa na nywele fupi, ulitaka ukamsuke wewe. CCM oye! Safari hii hatuchagui kwamba mtu ana mwanya au hana, ana meno au hana, mrefu au mfupi. Tunataka hoja, tena hoja za maendeleo. Nione mikono ya wanamwasanga wanaonielewa. CCM oye! CCM oye! Sasa hilo daraja la muda, mimi nawashangaa watu wengine hapo kwenye daraja la muda lile tulilojenga sisi wananchi tulikusanyika pale, na mimi nikaletewa taarifa, wananchi tuko hapa tunajenga daraja, mheshimiwa lete mchango. Taratibu, mbunge wa kujiongeza, mchango ukafika pale. Hata haya magari yetu yanapita pale pale, na huyu ambaye hatukuwahi kumwona kapita pale wakati mchango hakuleta.